Rasmi patanisho na yule ambaye ningependa tumpatanishe. Ujumbe wake anasema, hai, mimi naitwa Sara Mora ambaye ana miaka 25 kutoka Nyandarua County, na anasema naomba mnipatanishe na bwanangu Simon Hihu ambaye ana miaka 35, na anasema tumekuwa kwa ndoa for 5 years na tuko na watoto wawili. Nilikosana na bwanangu mwaka wa 2022 baada ya yeye kutoka tu kwa boma na kuniacha. Nilipochunguza nilisikia alienda kwa mwanamke mwingine. Kwa sasa mimi niko Nyandarua na yeye yako Nairobi. Nisaidieni juu bado nampenda. Na akanipatia namba pale.
Do.
Yaani jamaa ameamka tu na akaenda kwa mwanamke mwingine.
Yes. Mm?
Haya, wacha tumpigie Mora. Tusikie hii kesi yake
Your password, followed by the pound key.
na tuone vile tunamsaidia. Kwa hivyo naomba Bi Mora,
Thank you.
shika simu yetu ili tusikie vile tunakusaidia kitengo cha patanisho. Hello.
Hello.
Mora, habari gani?
Niko salama sana.
Nimeona hii message yako. Unasema ati mzee aliondoka tu nyumbani na kwenda zake.
Alitoka kwa nyumba akaniacha na mtoto. In fact hiyo siku nilikuwa kanisa, nikakuja nikapata hakuna nguo. Kumpigia simu akaniambia ako Thika. Kwenda kwa bedroom nikapata hakuna nguo zake, lakini hakuna kitu yenye alibeba,
Hakubeba chochote, hata nguo aliacha.
aliacha kila kitu.
Alafu
Sasa kumpigia simu akanidanganya, akanidanganya, nikapigia mamake simu, mamake akaniambia hajamwambia kwenye yako. After that hakuna kitu yenye ananiambianga.
ukimpigia anakuambia kwa wapi?
Ako tu Kahawa West.
Kahawa West hapa Nairobi.
Yeah.
Na umeandika hapo unasema ulifanya investigation ukapata ameenda kwa mwanamke mwingine. Ulijuaje ama ulifanyaje?
Niliongea na besti yake akaniambia ati alipata bibi.
Alipata bibi. Alipata bibi, anaishi naye kwa nyumba huyo bibi ama hiyo nyumba yeye ndiye analipia?
Alienda kwa bibi yake. In fact aliniambia ati aliniambia ati alienda kwa huyo bibi akarent nyumba, alikuwa ananunua vitu kidogo kidogo tu.
Oh, kwa hivyo ni kama alikuwa ameanza mahusiano
Tukiwa na yeye, unajua alikuwa anakuja kwa nyumba ananiambia hana do. Mi namuelewa tu, unajua mtu mwenye unapenda huwezi mjaji tu, maana hata kama hana do utaprovide yenye utakuwa nayo. Sasa mimi nikimuuliza pesa kwenye anapeleka ananiambia bado hawajalipwa. Mi namuelewa tu juu ni bwanangu na nampenda.
Kumbe yeye anakodisha nyumba huko Kahawa West
Yeah.
na amehamia pale, anaishi na mwanamke mwingine.
Naam.
Lakini sasa wewe unataka kurudiana na yeye
Nataka tu kurudiana na yeye juu mi nampenda.
hata kama ushadhibitisha kwamba ameenda kwa mwanamke mwingine.
Nampenda juu ni baba ya watoto wangu
Mko na watoto wangapi?
wawili.
Watoto wawili. Wewe ndio unaishi nao watoto, hajawahi kushughulika hata kuwapigia simu ama kuwajulia hali?
Nampigianga kumwambia atume kitu ananidanganya, lakini still hata kama hawasaidii mimi nampenda sana sana.
Ai Mora, hata kama unapenda mtu jamani, mtu ambaye amekuacha, Amekuacha na watoto wawili, Ushathibitisha kwamba ameenda kwa mwanamke mwingine, Sasa itakuwaje?
Unajua maybe kuna kitu yenye nilikuwa namfanyia yenye haimpendezi na hakuwa ananiambia. Unajua yeye si mtu yule wa kuongea, unaona? Sasa maybe kuna kitu yenye nilikuwa namfanyia maybe imfurahishi, that's why aliamua tu kutoka. Lakini sasa hata mimi ningependa tu kujua ni nini nilimkosea yenye ilifanya atoke kwa nyumba.
Lakini wewe unahisi kwamba hakuna chochote mbaya ambayo ulikuwa unamfanyia?
Na maybe mimi sikuwa nimfanyia kitu mbaya.
Haukuwa na madharau, uko unamuonesha madharau yoyote?
We, okay. Haya, shikilia hapo kidogo basi tumtafute tuone kama mtaweza kuelewana, eh?
Okay.
Haya, usikate simu na nikikupatia nafasi uongee kwa sauti, eh? Kwa sababu sauti yake uko chini. Wacha tumpigie na tuone kama mtapatana, eh?
Okay. Aya, asante, nitashukuru.
Haya, shikilia tu hapo kidogo. Haya basi, ningependa kumpigia huyu ndugu ambaye jina lake ametupatia Simon, eh?
Aya, Simon.
Tumpigie Simon ili tusikie mambo iko vipi. Hata kama kuna vile huyu mwanadada alimkosea aweze kumweleza pale, waweze kuelewana. Bi Moraa anasema yeye bado anampenda na angependa waweze kurudiana. Kwa hivyo tunamtafuta. Okay, hiyo ni mara ya kwanza tunamtafuta Simon. Na Simon, ikiwa unatusikiza tafadhali, shika simu yetu,
Please enter your password.
usiogope kuongea na sisi. Huyu mwanadada angependa kujua tu msimamo wako ni gani, kwa sababu anasema wewe ulitoka tu bila kumjulisha chochote na ajui kama alikukosea ama ilikuwa namna gani.
Thank you.
Kwa hivyo tunajaribu tena kumpata Simon. Simon, tafadhali mke wako angependa muweze kupatana. We? Simon ashiki simu. Haya, tunapambana hapa. Hiyo tumejaribu mara mbili. Simon ashiki simu. Acha nirudi kwa Mora kidogo. Mora,
Yeah?
huyu mzee tunampigia simu ashiki, simu yake ashiki.
Kai, nijaribu tena, maybe hajaisikia.
Tumejaribu mara mbili.
Nipigie ingine uone kama atashika.
Na wacha nikuulize Mora.
Yeah.
Umejaribu labda kutafuta labda vile unaweza fika mahali uliambiwa naishi, ama labda hata kupata namba ya huyo mke ambaye anaishi na yeye, kwa sababu najua nyinyi wanadada wao mnapenda investigations, eh? Umejaribu kutafuta hata namba ya huyo jamaa, huyo mwanamke ambaye anaishi na yeye?
Waliachananga juu time yenye nilikuwa nataka kuenda huko niliambiwa ati sijui waliachana hapa, alikuwa karibu kumdunga na kisu.
Waliachana. Hivyo ndio uliambiwa.
Sahii hana mtu, not unless akuwe alipata mwingine.
Oh, sasa hii ushapata information kwamba hana mtu. Na hii habari ati nani alikuwa anataka kudunga mwingine?
Ni huyo bibi sijui ni nini walikuwa wamefanyana.
Walikuwa wamekosana. Kwa hivyo wewe una hakika kwamba Simon yuko tu hapa Nairobi bila mtu.
Lakini hana bibi sahii.
Na ndio maana ungependa arudi kwako.
Tulee watoto pamoja.
Watoto na miaka mingapi?
Mmoja ako na miaka 6 anaelekea 7, huyo mwingine ako na 3.
Ako na miaka 3. Oh, okay. Haya, hebu shikilia kidogo nimtafute tena, eh?
Okay.
Haya, usikate simu. Acha nijaribu tena. Saimo, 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 Saimo jamani. Saimo, shika simu yetu.
Please enter your password, followed by the pound key.
Ukipata mwanamke ambaye anakupenda licha ya kutoroka na kwenda kufanya mambo zako za anasa za dunia, huyo unafaa kumweka jamani.
Thank you.
Sasa kama Saimo alishabebewa kisu na huyu mwanamke mwingine, si arudi tu kwa boma yake, eh?
Ise.
Acha tumtafute mara nyingine tuone kama tutampata. Huyu sidhani kama ako karibu na simu.
Patia muda kiasi.
Sidhani kama yuko karibu na simu, kwa hivyo itabidi labda tukubali, kwa sababu tumejaribu mara kadhaa na hiyo simu haishikwi.
Mora, inaonekana ni kama hayuko karibu na simu, ama labda hataki kushika simu, ama labda amelala.
Yes.
Kwa hivyo sijui itakuwaje.
Maybe anasikiza patanisho juu yeye ni shabiki wa Radio Jambo.
Oh, labda nasikiza hataki kuongea na wewe. Okay. Ikiwa labda anasikiza, ni nini ungependa kumwambia? Mwambie tu Saimo ama baba nani ni hivi na hivi na hivi, huku tukimalizia patanisho, kwa sababu ikiwa shiki simu itakuwa ngumu kuendelea.
Naweza mwambia Saimo, mi naitwa Sara, ni yule bibi yako. Haki mi nakupenda na ningetaka tu urudi nyumbani tulee watoto pamoja, na sitawahi pata mwingine ila tu wewe. I still love you my baby. Hivyo tu ndio naweza mwambia.
You still love him.
Yeah, I still love him.
Licha ya hayo mambo yote ambayo amefanya. Huenda labda unahisi kwamba wewe ndio ulimkosea.
Maybe nilimkosea. Unajua si hakuwa yule mtu wa kuongea, alikuwa mtu yule wa kuweka mambo. Hata ningemkosea maybe angeniambia, tuseme nimemkosea hata mara mingi, angeniambia tu mara moja tu, ananiambia hivi na hivi, na tulikuwa tunasolve maneno yetu pamoja. Sijui ni nini ilienda sasa, akaamua tu kwenda.
Okay. Haya, wacha basi nipatie wanajambo nafasi ya kupatia ushauri, eh?
Okay, asante.
Ni sawa? Haya.
Aya, asante.
Asante sana Mora, na pole sana kwa haya mambo yote ambayo unapitia, eh?
Okay.
Haya, uwe na siku njema.